Promota wa Anthony Joshua Eddie Hearn anadai kwamba bondia Dillian Whyte ndiyo bondia anayefuata kwa sasa kupigana na bingwa huyo mara mbili wa uzito wa juu mapema 2023. Baada ya kuchapwa mfululizo dhidi ya bondia Alexander Usyk, Joshua alikuwa akitazama kurejea ulingoni mwezi Desemba. Mazungumzo yalivunjika kuhusu pambano kubwa kabisa kati yake na Tyson Fury. Joshua alitarajia kuanza kujiandaa na pambano hilo. Chris Arreola yeye alifichua kuwa alifanya mazungumzo na timu ya Joshua, lakini hata hivyo Eddie Hearn sasa anasema Joshua anataka kwenda moja kwa moja katika pambano lingine kubwa kabisa na anamlenga Dillian Whyte. Pengine Januari au Februari ndipo tutapoangalia kwa upande wa majina. Ninataka kupigana na Dillian Whyte, Eddie Hearn aliambia DAZN Boxing Show. Bondia Dillian Whyte tayari ana pambano lake lijalo, kwani atamenyana na Marekani ambaye hajapigwa Jermaine Franklin mnamo Novemba 26 katika uwanja wa Wembley Arena. Lakini Eddie Hearn anadhani kwamba Joshua atamenyana na bondia huyo. Nadhani Dillian Whyte pengine ndiye bondia anayefuata, alisema hivyo. Joshua na Dillian Whyte walipigana kuwania taji la uzani wa heavyweight la Uingereza mnamo Desemba 2015 katika pambano ambalo lilishuhudia wawili hao wakionyeshana mwamba zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo, promota Eddie Hearn yeye amefichua kwamba Dillian Whyte ndiye atakayefuata kupigana na Anthony Joshua na pambano hilo linatarajiwa kufanyika Januari au Februari. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza promota wa Anthony Joshua Eddie Hearn? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi katika sehemu ya message au to DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.